Tunaambiwa tawassuli ziko aina tatu, na kazieleza Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Tawassuli ziko aina tatu. Kuna at-tawassulu al-maqbulu, na kuna at-tawassulu al-mardudu, na kuna at-tawassulu al-mukhtalafu fihi. Kuna tawassuli ukimuomba Allah kwa kutumia hivyo haina mushkeli, biitifaqi ulama, inakubalika. Ndio ya kwanza. Ndani yake kuna atawassul bi asma'ihi alhusna, unamuomba Mungu unatumia nini? Majina yake mazuri. Kuna atawassul bil a'mali saliha, unamuomba Mungu unatumia matendo yako, ibada zako nzuri. Na ibada zimegawanyika sehemu mbili, kuna ibadatul fi'li wa ibadatu tarki. Kuna ibada za kufanya na kuna ibada za kuacha. Na ndio maana kuna mmoja alitawasal kwa ibada ya kuacha zinaa, wamekwama kwenye shimo. Ya Rabbi, mimi nilikuwa mahala mambo yote yalikuwa tayari, nilibaki mimi tu. Mwanamke akanambia, we bwana we, nakupenda, lakini pete hii utaivua pasina haki. Kwa lugha nyepesi, sasa si unioe? Anasema akaparalaizi, akarudi nyuma, ikabaki kama kipele.
Mswalie Mtume Muhammad. Asaliwe Mtume Muhammad kipande hiki.
Aliacha kufanya lile baada ya kutajiwa Allah. Mungu apokea dua, jiwe likafanyaje? Likasoma. Tawassul kwa ibada. Haya, sisi Waislamu nisaidieni, kuna ibada gani kubwa kuzidi kusoma Qur'an?